Yes, karibu mwanamichezo, karibu mtazamaji wetu ujione yale ambayo yamejiri katika Amaan Complex, uwanja ambao utahodhi michuano ama hatua ya fainali ambayo itakuwa ikitafuta bingwa kati ya Simba Sports Club na bingwa mtetezi wa msimu uliopita Mlandege Football Club atawakaribisha wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa New Amaan Complex. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Hapa yupo semaji la Kafu Ahmed Ally, semaji la Simba Sports Club, wakiwa katikati ya mashabiki wa Simba ambao wana furaha kubwa wakisherekea kwa shangwe kubwa, vibe la kutosha kuelekea mchezo wao wa fainali dhidi ya Mlandege Football Club. Hapa ni nje ya uwanja wa New Amaan Complex, njiani kuelekea uwanjani, wakiwa na furaha kubwa mashabiki wa Simba wakiwa na msemaji wao Ahmed Ally katikati, wakicheza na kufurahi na kushangilia kwa pamoja kwa nguvu, huku wakitoa hamasa kubwa kuelekea mchezo huu ambao leo utakuwa ni wavuta ni kuvute, piga ni kupige. Timu hizi zinakwenda kukutana zikiwa na historia ya kukutana mara nne katika mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo hadi takwimu zinaonyesha Mlandege ni mbabe mbele ya Simba Sports Club, ikiwa msimu uliopita Simba alifungwa kwa bao 1-0 katika hatua ya makundi na kuondoshwa na Mlandege Football Club. Lakini pia msimu wa 2019 Simba walikutana na Mlandege na wakatoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1, na msimu wa 2022 Simba walikutana na Mlandege Football Club hatimaye wakatoa sare ya bila kufungana. Leo hii ni siku nyingine tena ya kwenda kuandika historia kubwa kati ya timu zote mbili. Simba akishinda atakuwa ameandika na kuvunja na kulipa kisasi kwa Mlandege Football Club iwapo atafanikiwa kumfunga, lakini pia atakuwa ameandika historia ya kuchukua kombe mbele ya Mlandege Football Club na atakuwa ameongeza idadi ya timu ambazo zimechukua mara nyingi kombe la Mapinduzi Cup. Lakini Mlandege iwapo akimfunga Simba Sports Club atakuwa ameandika historia ya kuchukua taji la kombe la Mapinduzi mara mbili mfululizo, kwa maana back to back, akiingia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya kihistoria kama ambavyo amewahi kufanya hivyo Azam Football Club kama sikosei. Simba hapa ni katikati. Simba hapa ni furaha kubwa ambayo walionayo mashabiki wao wakishangilia kwa nguvu na msemaji wao Ahmed Ally akiwa katikati wakati wanaelekea uwanja Mapinduzi. Je, kati ya Simba na Mlandege nani atakuwa bingwa? Nani atakuwa akifurahi na kucheka baada ya dakika 90? Na nani ataondoka uwanja wa New Amaan Complex akiwa ameinamisha kichwa, akiwa na huzuni moyoni ya kupoteza kombe na shilingi milioni 100 pesa taslimu za Kitanzania? Hapa ni mashabiki wa Simba, hakika wanayo furaha kubwa baada ya timu yao kufanikiwa kuwa miongoni mwa timu kutoka Tanzania bara kwenda kucheza hatua nyingine ya fainali ya Mapinduzi 2024. Na iwapo Simba itachukua ubingwa huu, basi itakuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa ambao una dau kubwa la Mapinduzi Cup, kwa maana thamani ya shilingi milioni 100. Simba ama Mlandege, nani bingwa? Tabiri chini ya maoni